Viongozi wa muungano wa CORD wakiongozwa na mgombea mwenza katika muungano huo Kalonzo Musyoka walianzia kampeni zao katika eneo la Taveta na kumalizia katika uwanja huu wa michezo wa Voi katika heka heka zao za kuuza sera za muungano huo, huku ukiwa sasa umesalia muda usiozidi wiki 3 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Musyoka aliandamana na mawaziri Henry Kosgei ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM, Dan Mwazo, James Orengo na Dalmas Otieno miongoni mwa viongozi wengine.
Raila hoye! Rais wa watu hoye! Daktari Kalonzo hoye!
Mukienda kupiga kura, wewe taja Kalonzo ako pale jina yake. Utaje Raila jina yake iko pale. Taja mmoja wao tu. Manake kura yao ni watakuwa rais. Kazi ya Kalembe Ndile itakuwa rahisi sana. Ni kwenda kuambia wazee tumefanya juu chini, tumeingiza court, hatutaki mtu aitwe squatter tena.
Walizungumzia mambo ya ardhi, kazi kwa vijana, ugatuzi na utekelezaji wa katiba kwa jumla, huku wakisisitiza kwamba ni muungano huo pekee unaoweza kuaminika kuleta mabadiliko nchini.
Lazima tufanye uchunguzi kila mahali katika Kenya. Wale ambao walipata vyeti vya kumiliki ardhi ya mashamba makubwa makubwa, tuone kama walipata kwa njia iliyofaa ama ilikuwa kwa njia ambayo ni ya kunyakua. Na hiyo ndio hao wengine wanaogopa sana.
Sasa unaamini nani kutekeleza katiba? Yule alikuwa amesema yes ama yule alikuwa amesema no? Yule alikuwa amesema nini?
Na tutaangalia tuone vile tumezunguka ile iliyokuwa pwani. Sasa hakuna pwani, ni majimbo. Jimbo la Taita Taveta, jimbo la Kwale, jimbo la Mombasa, jimbo la Kilifi, jimbo la Lamu, jimbo la Tana River. Mnaona hiyo yote ni kuleta mamlaka kwa wananchi chini ya katiba mpya. Tunaamini devolution bila kuleta mamlaka jameni, na tuwapatie watu ambao wengine walikuja wasema haiwezekani, katiba ni mbaya.
Huu ndio uliokuwa mkutano wao wa awali katika eneo la Mwatate, ambapo walisema wapiga kura wanaweza kushiriki kuleta mabadiliko nchini kwa kuwapigia kura viongozi wanaojali maslahi ya taifa na wala sio maslahi yao ya kibinafsi. Na huku wakikamilisha kampeni zao katika eneo hili la Pwani, kibwagizo chao kwa wenyeji kilikuwa ni kwamba Odinga na Musyoka ni viongozi ambao wataheshimika katika jamii ya kimataifa na kwamba wao wana ujuzi wa kutosha wa kuongoza serikali. Kutoka Voi, mimi ni Alex Chamwada.